Sasa nilikuwa na kipengele kidogo hapo. Alindo alikuwa na shida. Na shida yenyewe nadhani kaileta kwangu mimi ili niongee na wewe. Kwa maelezo yake kabla ya kusema kuwa wewe ni rafiki yake katuambia kuwa wewe ni mpenzi wake. Kwa hiyo ndio maana tukakupigia kukuuliza kati ya rafiki na mpenzi uko kwenye sapoti gani, maana kataja wewe ndio mpenzi wake kabisa. Naam? Yeah, sure. Ah, kanidanganya. Anakusikia pia niko naye hapa.
Lakini nakwambia
Mm.
yaani ukitaka kusema kitu kama tamka. It means the first position ya kuambia ndio hiyo. Na jiongeze, it means hamna
Na maana kwamba yeah, of course ina maana kwamba na namaanisha kuwa at the first time wewe ni rafiki yake ambaye yeye kama yeye
ya. Ila
nimekuelewa. Sikia sasa, ninamalizia, nishakuelewa. Kasema wewe ni rafiki yake kweli, lakini in short, kwa upande wa pili ni mtu ambaye anakuogopa sana kukwambia mambo yake. That's why ameogopa hata kukwambia hili kuwa anakupenda na anahitaji wewe uwe boy wake.
It's not true, my dear. You know what?
Mm.
Yaani mtu yeye ashindwe kusikia yeye ndio hiyo.
Mpe ongee naye kidogo.
Bro, bro,
Trust me,
I trust you. I just gonna listen, bro. I trust you, but ndo hivyo kashafika kwangu kanaambia.
listen, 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 what I can tell you.
Okay. Yes.
Otherwise, it will go wrong.
Oh. But the matter is kahitaji pia kwa sababu kafahamu mimi ni mwanamume mwenzako, naweza nikaongea na wewe ili umsikilize yeye. Kwa hiyo ndio maana yani kafanya hivyo, kwa maana kwamba alikuwa anakuogopa mpaka sasa hivi yeye kukufungukia yani.
Mando, unajua bro ambaye alifurahi.
Yaani yupo hapa anakusikia sure.
Mwambie ongea asikie kama
Yaani hapa nataka niongee na wewe then tukimaliza ili ongee naye mwenyewe.
Unajua
challenge, just a challenge, just a challenge.
Mm.
yaani nakwambia yaani kama hivyo nitakuwa ni
Mm.
na unanisikia?
Na nakupata fresh.
Yaani
Mm.
na yeye anaona scenario kama hiyo.
Mm.
Yaani wote hawezi kuongea kitu kama
Ndio maana kaku yani eh. Mm.
unasikia
Naam.
wewe unajua
Mm.
huyo unajua
Eh, eh.
unaona
Namfahamu ndio.
Mange si nipo naye hapo vipi?
Yaani nipo naye mpaka sasa hivi hapa unapoongea nipo naye hapa.
sasa kwa nani?
Mm. Mm.
Kwa nani?
Naam.
Yaani nakwambia unaongea.
Mm.
Sasa ndio maana mimi nikwambia hivi.
Yes. Mm.
Nafasi hiyo kwamba nikwambia kitu ambacho kutokana na aina ya mazingira ambayo nimeishi. Unajua kuna mtu unajua kuna namna unaishi naye kwa heshima. Ya kuna heshima hata mwenyewe kuona kumbe heshima ikatoka kuja kufanya nini?
Mm.
Sio kitu rahisi kama unachokifikiria. Ndio maana nakwambia hivi.
Yeah.
Kwa kinachofanya naomba
Yeah. Mm. Nakusikia
kinachonifanya nikwambie hivyo ni kutokana na nature. Kutokana na nature ya mazingira ya mimi na yeye.
ulivyoishi naye.
Heshima ya mimi na yeye, ndio maana nakwambia hivi.
Mm. Yaani mimi nimekuelewa sana, lakini ungejaribu kuelewa kwamba mimi ni mwagizwaji tu basi ingeisha hivyo, kwa sababu yeye pia anathamini hiyo heshima ulionao, ndio maana akashindwa kukuambia hiki kitu.
Yaani
Hmm? Yaani heshima ulionayo wewe ndio maana akatuambia kwamba heshima mlionayo ndio maana kashindwa live wewe kukufungukia hiki kitu.
hata kama kuna watu ambao tunashauriana maisha mengine, ni kwa nini baadhi ya vitu ambavyo kama mimi ninachoamini ni kutokana na heshima.
Mm.
Heshima iliyopo haiwezi kuruhusu kwenda kufanya ya hicho ndio
Kwa hiyo Tuhitimishe basi bro. Kwa hiyo hapa hebu ongea basi neno lolote asikie kwenye hilo ombi lake, nena kitu asikie labda.
Nothing, sina ambacho naweza kuongea.
Mm.
Kutokana na aina ya maisha aliyoishi, tunapoishi sina,
Kwa hiyo uwezi ukampa nafasi hiyo anayohitaji.
haiwezekani.
Mm.
Najua umemuumiza sana, lakini utakutana naye pia myajenge mengine, maana naona hapa hali ishambadilikia, sio poa.
Unasikia bro?
Naam.
Yaani kuna kitu unaongea sasa inakuwa
Ah, mimi kumbuka ni mwagizwaji tu bro.
unaongea kitu unakuwa sawa. Unaongea kitu ambacho kumbuka kuna maisha
Ah, okay, haina noma. Usiwaze basi, nimrudie nimwambie kwa challenge. Ah, una rafiki. Ngoja kwanza niongelee kidogo. Mtu mkubwa kwanza una watu wengi wanashindwa kutoboa hii challenge, lakini nashangaa the first time na anachomoa. Ni kijana mbali sana. Kwa hiyo anaufahamu na fahamu. Lakini hatari wanaume kutoboa hii, hata mimi sidhani kama ningetoboa.
Ni ile tu kuweka bodi na
Ndio umefikia huko juu. Anaitwa nani umesema? Jamani, kama msichana unatafuta boyfriend, mtafute Andrew, ni first year. Mtafute boy kama huyu ana huko cameraman mzumu dada kidogo. Niambie huyo boy wa kuchomoa hapa nani?
Au si.
Lakini Andrew karuka na akasema ni mtu ambaye ni fika friends, kwa hiyo hawezi akafanya hicho kitu. Na anaonekana ni mtu sensitive. Ngoja nimrudie nimwambie kwa challenge asije akaanza kukuonea aibu hapo. Maana kinachofuata hapa ni kuona aibu tu.
Hi, if you record your name and reason for calling, I'll see if this person is available.
Hello? Hello? Hello?
Thanks. Please stay on the line.
Hii namba gani ametumia? Ni ya bongo kweli? Mbona namba inaita tofauti na namba zote nilizowahi kusikia.
Au anasoma. Au anasoma IT, ma IT maana wajuaji sana.
Ni IT huyu?
Eh.
Anasoma IT. Ah, unaona anasoma IT.
ni ile tu ameseti simu yake.
Ah, ila anasoma IT.
Samahani, namba
Eh, ameamua chalale.
tafadhali jaribu tena baadaye.
Ah, kweli huyu asomi IT kweli huyu. Maana hawa IT hawa wanatusumbua hawa vichwa hawa. Simu zao najua wanavyoziweka. Hapa kilichobaki tu nikumwambia ilikuwa challenge, maana kitachofuata najua hii issue ni kubwa.
Au mtandao unasumbua. Eh. Sahihi.
Lakini cameraman ungechomoa.
Ah, mimi ningechomoa.
Ah, wewe niite mbwa.
Unanionaje? Dogo mimi ningechomoa dogo.
Niite mbwa, yaani huyu bro huyu.
Situpige saizi kama unataka tu.
Ah.
Namba unayopiga haipatikani.
Sasa dada yangu hapo utafanya nini? Utaongea naye?